Mirengo ya kisiasa ya Azimio la Umoja One Kenya na Kenya Kwanza imetofautiana vikali mbele ya kamati ya maridhiano ya kitaifa ukumbini kule Bomas kuhusu haja ya kurejelea na kudadisi matokeo ya uchaguzi wa urais uliopita. Wakiwasilisha mapendekezo yao leo mbele ya kamati hiyo ya pamoja, Kenya Kwanza walisisitiza kwamba yaliyopita si ndwele, huku Azimio la Umoja nao wakikataa kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu.
Yeah, 5 to 6%.
Ilikuwa ni siku ya mwisho kwa vikundi mbalimbali kuwasilisha mapendekezo yao mbele ya jopo hilo la Bomas. Mirengo ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza iliwasilisha mapendekezo tofauti kuhusu vipengee vilivyoafikiwa na kamati ya mazungumzo. Na ilikuwa bayana kwani maoni yao kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita yalikuwa tofauti kati ya giza na mwanga.
It's only upon audit that you can actually reconstitute and restructure the IEBC, because then you know what it is that you're fixing, what went wrong, and therefore what are you fixing.
The leaders and organizers of violent demonstrations which may occasion destruction of property and loss of life to be held liable. These will encourage sanity and order in our political class.
Azimio walielezea kwamba kupitia utafiti wao wamebaini kwamba kuna masuala ambayo yaliibuka katika fomu za matokeo ya uchaguzi ambayo hayaafikiani na matokeo halisi katika vituo tofauti. Suala la mapuuza ya sheria miongoni mwa vyama vya kisiasa pia liliibuka, huku Azimio wakitoa mfano wa baadhi ya viongozi wake waliong'atuliwa katika mrengo huo, ilhali wangali wanashikilia nyadhifa za chama hicho bungeni. Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK lilitoa pendekezo kwamba mazungumzo hayo yapewe muda zaidi kwa manufaa ya taifa. Nayo tume ya kupambana na ufisadi nchini ilipendekeza kwamba viongozi wenye kesi za ufisadi wasiruhusiwe kuwania viti vyovyote. Kamati ya mazungumzo ya kitaifa sasa itachukua muda kujadili mapendekezo yaliyowasilishwa na makundi na kuandika taarifa ya mapendekezo yao kwa kauli moja. Melita Oletenges, NTV.